Panya amkanya simba. Hapo kale, katika nyika pana na zenye joto kali za Serengeti, kuliishi viumbe wawili waliotofautiana kama mbingu na ardhi. Kwanza alikuwepo Kingo, simba dume mwenye nguvu za kutisha, manyoya mazito ya dhahabu yaliyomvaa shingoni kama taji la kifalme, na macho ya rangi ya kahawia yaliyobeba kiburi cha ufalme. Kila hatua yake ilitetemesha ardhi kwa kishindo cha mshindo, mshindo, na ngurumo yake ilikuwa amri tosha kwa wanyama wote kujificha. Pili alikuwepo Mjanja, panya mdogo sana mwenye macho meusi kama mbegu za makunazi, masikio mepesi yaliyosikia hata mdondoko wa jani, na masharubu yaliyotikisika kila aliponusa hewa ya hatari. Hii ilikuwa ni dunia ambapo nguvu ya dhoruba ilikuwa karibu kupigiwa magoti na akili tulivu kama maji ya mtungi. Siku moja, wakati jua la utosi likiunguza nyasi kavu za savana kama tanuru la moto, Kingo alikuwa amelala fofofo chini ya kivuli cha mbuyu mkubwa, akikoroma kwa sauti ya radi ya mbali, kerpaa, kerpaa. Mjanja akitafuta mbegu za kula kwa haraka, mparurio, mparurio, alijipenyeza kwenye nyasi na kwa bahati mbaya akajikuta akitimua mbio juu ya dhabu kubwa ya mguu wa Kingo. Kwa ghafla, yule simba alizinduka. Kwa kasi ya umeme, kiganja chake kikubwa chenye kucha ndefu na kali kilianguka juu ya Mjanja fubu. Kikamnyima hewa na kumfunika kwa giza totoro lililojaa harufu ya nyama mbichi na jasho la mfalme. Ni nani huyu anayediriki kukatisha usingizi wa mfalme? Kingo alinguruma, sauti yake ikitetemesha kifua chake kipana kama ngoma ya vita. Kiumbe duni kama wewe unastahili kuwa kitafunwa changu cha mchana. Mjanja, ingawa moyo wake ulikuwa ukidunda kwa kasi ya pigo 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 pigo, kama mtoto wa ndege aliyenaswa, alijikaza na kunong'ona kwa sauti ya unyenyekevu, "Ehe, mfalme mkuu, tafadhali nisamehe. Haikuwa makusudi yangu kuwa mdudu msumbufu kwenye miguu yako. Niachilie niende zangu, na nakuahidi siku moja nitalipa wema wako. Huenda hata mimi mdogo kama tone la mvua nikawa msaada kwako." Kingo alicheka kwa dharau kubwa, kicheko chake kikitikisa ndege waliokuwa kwenye matawi ya mbuyu. Hahaha. Mbwembwe. Wewe panya mdogo usiyezidi hata ukubwa wa kucha yangu, unisaidie mimi, mfalme wa nyika. Haya, nenda zako kabla sijaamua kukumeza kama chembe ya mchanga. Hadithi yako imenichekesha sana. Kingo akainua mguu wake na Mjanja akatokomea kwenye nyasi fie. Kwa kasi ya mshale uliotupwa na mwindaji hodari. Wiki chache zilipita na Kingo akawa anatembea kwa madaha akitafuta mawindo yake ya jioni. Hakugundua kuwa wawindaji walikuwa wameweka mtego thabiti wa kamba nene za katani zilizofichwa chini ya majani makavu. Kwa sekunde moja tu, kamba zilimkamata miguuni na kumpandisha juu. Akajikuta amening'inizwa juu ya mti, amefungwa gerezani mwa kamba zilizosukwa kwa ufundi mkubwa. Alijitahidi kujinasua kwa nguvu zake zote, akivuta kamba kwa kucha zake, lakini zilikaza zaidi na kumkaba kama nyoka wa mti. Alipong'ata kwa meno yake makali, kamba hizo nene zilijeruhi fizi zake tu, akasikika akilia kwa maumivu makali. Alianza kunguruma kwa hasira na hofu, lakini safari hii sauti yake haikuwa ya kiburi, bali ilikuwa kilio cha unyonge kilichovuma maili nyingi nyikani.
Wanyama wengi walisikia ngurumo hiyo na kukimbilia mbali kwa hofu, lakini Mjanja alitambua sauti hiyo mara moja. "Hiyo ni sauti ya rafiki yangu mfalme," alijisemea akitimua mbio vumbi, vumbi kuelekea kule ilikotokea. Alimkuta Kingo akiwa amening'inia kama tunda lililoiva, amechoka na kukata tamaa kabisa, huku macho yake yaliyokuwa kama moto sasa yakiwa yamejaa ziwa la machozi ya unyonge. "Usijali, mfalme mkuu," Mjanja alisema akitokea juu ya tawi la karibu, sauti yake ikiwa tulivu na yenye matumaini. "Mkombozi wako mwenye meno ya chuma amefika." Kingo alimtazama panya huyo kwa macho yasiyo na matumaini na kunong'ona, "Mjanja, kamba hizi ni nene kama mizizi ya mbuyu. Hata nguvu zangu zimeshindwa. Utafanya nini wewe kiumbe mdogo?" Mjanja hakujibu kwa maneno mengi. Aliruka juu ya kamba nene na kuanza kazi yake kwa dhati. Alitumia meno yake madogo lakini makali kama wembe kuanza kukata zile kamba nene kat, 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 kat. Sauti hiyo ya meno ya kisaga katani ilisikika usiku ule mzima. Kamba ya kwanza ilikatika kwa sauti ya fyuku, kisha ya pili, na hatimaye kamba kuu iliyoshikilia uzito wa simba ililegea na kukatika kabisa pau. Kingo alianguka chini mwanguko, mwanguko, akiwa huru kabisa kutokana na mtego ule wa mauti. Kingo alisimama, akajinyoosha kwa utaratibu, na kisha akamtazama Mjanja aliyekuwa amekaa juu ya jiwe dogo akijisafisha masharubu yake kwa utulivu mkubwa. Mfalme aliyekuwa na kiburi kama mlima sasa aliinamisha kichwa chake chini kwa aibu kubwa. "Mjanja," Kingo alisema kwa sauti ya chini iliyotetemeka, "nisamehe sana kwa kukudharau siku ile. Leo nimejifunza somo kubwa maishani: hakuna kiumbe mdogo sana asiyeweza kusaidia, na hakuna kiumbe mkubwa sana asiyehitaji msaada wa wengine." Mjanja alitabasamu, akatikisa mkia wake kwa furaha na kumjibu, "Siku zote kumbuka, ewe mfalme, nguvu ya misuli bila akili ni kama jahazi lisilo na usukani baharini. Ukubwa wa mwili si kipimo cha thamani ya moyo." Kuanzia siku hiyo, simba na panya wakawa marafiki wakubwa wa kufa na kuzikana, na hadithi yao ikawa wimbo mtamu na fundisho kubwa kwa viumbe vyote vya mwituni kuwa adabu na heshima ni bora kuliko nguvu na majivuno.